Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story mbaya ambayo imetufikia muda huu ni kuhusiana na msanii wa kike anayefanya vizuri katika nchi ya Tanzania. Hapa tunaenda kumuongelea Shilole. Shilole ni mmoja kati ya wanamama ambao tunafahamu waliolewa na Uchebe. Basi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha zikimuonyesha akiwa amepigwa na kuvimba uso, jicho, masikio, kila sehemu. Unaambiwa basi kupitia ukurasa wa Instagram wa Shilole ameweza kuposti caption ifuatayo. Ameandika hivi: naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wanapiga niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliomboleza na jamii ya kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mie mwenzao naumia, naomba radhi. Pia akasema mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa kwa wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweza kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kunipigia simu wala kujua anaendeleaje. Na uguzwa na watu baki hospitalini, na bado manyanyaso mengine yanayonikosesha hii ninayoita ndoa, uhai na furaha. Na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nitakubali kufa na kuacha wanangu barabarani, sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya, kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku ya pili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kuwatafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena tunaheshimiana sana, lakini solution aliona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini, kama mnavyoona pichani hapo, matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano na nimefikia mwisho, na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama wa furaha yake. Wakati nahangaika mambo yangu ya ndoa, posti itumike kuwakumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa sababu kuuliwa bila sababu. Hayo ndiyo maneno yaliokuwa ya Official Shilole baada ya kupigwa na mumewe Uchebe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuthibitisha na kuandika maneno hayo. Tudondoshe maoni yako hapo, unamshauri vipi Shilole baada ya kuchezea kipigo kitakatifu kama hicho? Kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Yani kwa mwanaume aliyokufanyia kitendo kama hiko, je, ungeenda kumshtaki ama ungefanyaje? Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.